Dalili na ishara kwamba wewe uko kwenye changamoto za kifedha. Usije ukasema mimi sijui mpaka Roho Mtakatifu anifunulie. Sasa mimi Roho Mtakatifu amenituma kukufunulia wewe. Dalili uzijue. Utajuaje kama wewe uko kwenye changamoto ya kifedha? Utajuaje? Dalili ya kwanza, kila wakati unakopa kwa ajili ya kugharamia mahitaji muhimu. Kila wakati unakopa kwa ajili ya kugharamia mahitaji muhimu ya maisha yako. Mahitaji muhimu ni kama nini? Umepanga nyumba, unatakiwa kulipa kodi. Kila muda wa kulipa kodi ukifika, lazima ukakope. Sio bahati mbaya, sio kwamba umekuwa kwenye changamoto mara moja. Umeanza hivyo kila wakati. Kama unalipa kwa mwezi, kila mwezi lazima ukakope kugharamia kodi yako. Kila ikifika wakati wa kodi ya nyumba kuna tatizo, lazima ukakope. Hiyo ni dalili mbaya, ni dalili kuonyesha kwamba kuna tatizo la kifedha liko mahali. Na nisikia vizuri mtu wa Mungu, unakopa kwa ajili ya chakula. Sio mara moja. Natambua kwamba ziko changamoto zinatokeaga hapa na pale, lakini wewe sio mara moja, kila wakati lazima utafute namna ya kukopa ili ule. Kuna tatizo mahali. Unakopa kila wakati kulipia watoto ada. Kila ikifika watoto kwenda shule, lazima ukakope vikoba. Lazima ukakope kwa rafiki zako. Hiyo ni jambo linajirudia miaka nenda miaka rudi, afu nafikiri ni kawaida. No, inaonyesha kuna tatizo la kifedha liko mahali fulani. Kama unanielewa sema amen. Dalili ya pili, kuchelewa kulipa madeni yako. Kuchelewa kulipa madeni yako. Unadaiwa madeni, inawezekana hayo madeni unadaiwa benki, unadaiwa kwenye kikundi chako ulikopa, unadaiwa na mtu mlikubaliana utamlipa baada ya muda fulani, lakini kila wakati unachelewa kulipa madeni. Kila wakati. Kama umepanga nyumba mnachangiana luku, wewe ndio unayecheleweshaga wapangaji wenzako. Wengine wote wanalipa on time, wananunua umeme. Wewe bado unasema bado namsubiria Bwana, bado namsubiria Bwana. Kuna tatizo mahali lazima ulishughulikie, kwa sababu usipolishughulikia litakuwa tatizo la kudumu. Jambo la tatu, dalili utajuaje kwamba kwenye tatizo la kifedha? Kama umeajiriwa, kila wakati unaomba mshahara wako akupe kidogo kabla mwezi hujaisha. Wanaita salary advance, jina la kitaalamu. Sasa naomba salary advance, nipe hela kidogo afu nyingine utanimalizia mwisho wa mwezi. Na ufanye mara moja. Mwaka huu ushafanya mara 5, mara 6. Na unashuhudia kwenye fellowship. Namshukuru Mungu. Mimi nikiombaga advance waga sinyimu. No, huo sio ushuhuda, hilo ni tatizo na liripoti. Na imekuwa ni kawaida yako, ni tabia yako. Nilipe kwanza afu nyingine utanimalizia baadaye. Inamaanisha kuna tatizo kwenye mfumo wako wa kifedha. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Jambo la nne, la tano. La tano, si ndio? La nne. Kila wakati unapata shida au pesa yako inaisha kabla ya mwezi haujaisha, kama unalipwa kwa mwezi. Unajua ukilipwa kwa mwezi maana yake pesa unayolipwa inatakiwa ikidhi mahitaji ya mwezi mzima, si ndio jamani? Lakini wewe kila wakati pesa yako kabla mwezi hujaisha, pesa yenyewe imefanya nini? Imeisha. Kuna wengine hapa tarehe 3 tu mshahara wenu haujui ulishaishaga saa ngapi. Mwingine tarehe 10. Mwingine kabla hata mshahara hujaingia umeshaisha. Yaani hujaushika mkononi. Una budget, hamna, haibajetiki. Kwa sababu mshahara umeshafanya nini? Ukiona hivyo maana yake kuna dalili katika eneo lako la kifedha, kuna jambo unatakiwa kufanya. Ukisikia Mungu anataka kukufanikisha kifedha kama alivyotangaza mwezi huu, haimaanishi tu atashusha fedha namna hiyo. Inamaanisha kuna adjustment kwenye maisha yako unatakiwa uzifanye ili umruhusu akubariki. Sema amen. Sema tena amen. Jambo la ngapi tunakwenda? La tano, hujui pesa yako inakwenda wapi. Hujui. Nikikuuliza pesa kiasi gani zimepita mkononi mwako tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, unaweza kuzijumlisha. Lakini nikikuuliza umetumia kufanya nini, hujui. Kuna watu umeshika pesa nyingi sana hapa tangu Januari mpaka sasa hivi. Lakini nikikuuliza hizo pesa zimeenda wapi, hujui. Hata wewe mwenyewe utashangaa. Utaanza kusema, yaani mimi hata sielewi nimezitumiaje. Hiyo ni dalili inaonyesha kwamba kuna tatizo kwenye eneo lako la kifedha.
Kama bado hujaingia kwenye tatizo la kifedha, ina maana unaelekea kwenye tatizo la kifedha. Haufanikiwi kifedha kwa pesa unazozipata. Unafanikiwa kifedha kwa pesa unazobakiza baada ya kutumia ulizozipata. Kwa usipojua pesa zako zimekwenda wapi, ni mlango mkubwa sana wa adui kukutesa kwenye eneo lako la kifedha. Sema mimi sitateseka. Jambo la sita, kutokuwa na utaratibu wa kuweka akiba na kuwekeza kwa uendelevu. Unakosa au hauna utaratibu wa kuweka akiba na kuwekeza kwa mwendelezo. Hiyo ni ishara inayokuonyesha kuna tatizo mahali la kifedha. Mtu ambaye anaelekea kwenye mafanikio ya kifedha, hata kama anapata kipato kidogo namna gani, atakuwa na utaratibu wa kujiwekea akiba au wa kuwekeza, hata kama ni kidogo kidogo. Huwa nawaambia watu, huhitaji uanze na 50%. Anza na 10. Ukisema 10 kubwa, nitakwambia anza na 5. Ukisema 5% kubwa, nitakwambia anza na 2. Ukisema 2 kubwa, nitakwambia anza na 1%. Lakini hakikisha umeweka akiba. Ukiona huwezi kuweka akiba, si kwa sababu hauna pesa, ila kwa sababu hauna nidhamu na tabia ya kuweka pesa. Umeanza kuwakimbia wadeni wako. Umeanza kuwakimbia wadeni wako. Watu wanaokudai umeanza kuwakimbia. Ukijua atakuwepo mahali, basi wewe utokei. Unafahamu kuna watu wamehama makanisa kwa sababu ya madeni? Unafahamu hicho? Wapo. Wamehama makanisa kwa sababu ya nini? Ya madeni. Kwa sababu madeni yatakunyima utulivu. Kwa unaweza ukajikuta unaondoka sehemu unayotakiwa kuwepo, si kwa sababu umependa, ila kwa sababu ya tatizo la kifedha. Tatizo la kifedha lina mahusiano moja kwa moja na ukuaji wako wa kiroho. Sasa umeanza kuwakimbia wadeni wako. Fellowship huwezi kwenda kwa sababu unadaiwa. Kuna mitaa huwezi kupita kwa sababu unadaiwa. Kuna watu ukiona inabidi ubadilishe njia kwa sababu unadaiwa. Unabadilisha namba kila siku kwa sababu unadaiwa. Una block watu kwa sababu unadaiwa. Uweki status kwenye WhatsApp unaogopa kwa sababu ukiweka tu status watajua uko online, watakutafuta. Hauchangii kwenye magroup, sio kwamba huna cha kusema, kinakuwasha lakini huwezi kusema kwa sababu ukichangia tu wanajua upo hewani, wanakutafuta deni lao. Unaanza kuwakimbia wadeni wako.